Haleluya, haleluya. Kuna mtu yuko ndani ya kanisa? Nyosha mkono wako hivi nipungie, pungie, pungia. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi nahitaji watu wa upande huu sema amen naposema haleluya. Haleluya. Ehe, haleluya. Watu wa katikati sasa nahitaji amen yenu kubwa. Haleluya. Haleluya. Watu wa upande huu wote mpaka kule. Haleluya. Amenifurahisha. Kweli ninyi ni vijana. Sema tena haleluya. Haleluya kwa pamoja, sema haleluya. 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 Amen, amen, amen. Hayo ni maandalizi ya moyo wako ili ukae tayari kwa ajili ya kula chakula cha roho. Unajua unapotaka kula, hata kama ni mezani, lazima maandalizi fulani yafanyike katika chakula. Bwana asifiwe sana. Basi hapo tulikuwa tunajiandaa. Wakati huu basi, neno la leo linasema kaa katika nafasi uliopewa na Mungu. Kaa katika nafasi uliopewa na Mungu. Kaa katika nafasi uliopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nilisema wakati naanza hapa kwamba kanisa letu limetangazwa kwamba ni kanisa ambalo sasa liko katika kipindi cha kupelekwa katika kiwango kingine. Na kwa sababu ya kupelekwa katika kiwango kingine, lazima tujiandae kiroho, kwa sababu kile kinachokuja japokuwa hatukijui, Mungu ajua yeye anataka kuachilia nini. Kadri tutakavyojiandaa, Mungu ataachilia kwa kadri atakavyoangalia mioyo yetu ilivyo, ndivyo atakavyoachilia. Na kwa sababu hiyo, tukiandaa mioyo yetu kwa viwango vikubwa, ndivyo atakavyoachilia kiwango kikubwa cha kusonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema kaa katika nafasi uliopewa na Mungu. Kaa katika nafasi uliopewa na Mungu. Nafasi ni kitu gani? Nafasi ni fursa ambayo Mungu amekupa, aidha katika kumtumikia yeye, au katika kutumikia taifa, au katika kuitumikia familia yako kwa namna yoyote. Kuna nafasi Mungu kampa kila mtu katika eneo lolote alilopo. Iko nafasi ya kila mtu mmoja aliyoko katika eneo hilo. Leo nitazungumzia zaidi nafasi katika kanisa, japokuwa nitagusia na nafasi nyingine ambazo zinahusiana na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu pale ambapo Mungu alikusudia kumuumba, basi alianza kumuumba kwenye ulimwengu wa roho. Gaspar unayemuona leo ni Gaspar ambaye aliumbwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Alafu akaachilia aingie katika tumbo la mama yake. Na kwa sababu hiyo Mungu anasema katika ile Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 5, anasema kabla sijakuumba Gaspar katika tumbo nalikujua. Alikujuaje na ulikuwa huna mwili? Karabas. Alikujuaje mchungaji Deo wakati ulikuwa huna mwili? Hapa tunamtambua mchungaji Deo huyu mwenye mwili unaotembea, lakini Mungu alimjua kabla hajatoka tumboni mwa mama yake, kabla hajatungwa mimba kwenye tumbo la mama yake. Mungu Alimjua, alijua atampeleka kwenye tumbo la nani, alijua atalelewa na nani, alijua atakuja kuwa mchungaji katika kanisa la Beroya. Na kwa sababu hiyo Mungu anapokuumba yeye anaweka na nafasi mbalimbali katika maisha yako, fursa mbalimbali anaziachilia katika maisha yako. Kuna watu wananielewa? Kuna watu wananielewa? Mungu anasema kabla sijakuumba, Pamela kule, nyosha mkono hivi. Kabla sijakuumba Pamela, katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo nafasi yako ilitoka katika ulimwengu wa roho na ukapewa nafasi ya mwili kuja katika dunia hii. Ukaja mwili ukaitwa fulani, jumba lililokaa ile roho ambayo iliumbwa na Mungu kwa kusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatengeneza jumba, akachukua roho ya Pamela akaiweka, kwa sababu ile roho ndiyo Pamela mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Mungu akaipa ile roho nafasi mbalimbali. Nafasi ya kwanza Mungu aliyokupa ni kukuleta duniani ili umtumikie. Mpigie Bwana makofi. Akakupa nafasi, akakuweka kwenye tumbo pap, akakutoa. Alafu wewe umetoka duniani, unajidai, unatembea, unaringa, tena wakati mwingine unatukana watu. Wewe ni nini bwana? Kumbe wewe uliumbwa katika roho, ukaletwa, ukaingizwa katika mwili ili utumike duniani. Huo mwili uliopewa si kwa sababu nyingine, ni mwili ambao umewakilisha nafasi yako katika dunia hii, nafasi ambayo Mungu ameiachilia ndani yako kwamba ukatumike katika madhabahu fulani, ukatumike katika kuwaokoa watu. Hivi unafikiri Mungu anakutakasa tu hivi hivi? Si lazima kuna kazi anakupa. Sikiliza nikwambie, hata Adamu alipoumbwa, alipopelekwa katika bustani, alipewa kazi aitunze ile bustani. Bwana asifiwe sana. Si kwamba alikuwa anakaa tu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hivi kusudi la kwanza au fursa ya kwanza ni wewe kwanza kuja duniani. Wakati mwingine kuna wengine hawapati nafasi ya kuzaliwa, anatungwa mimba, anakufa kabla hajazaliwa. Nafasi yake haikuonekana na jamii, nafasi yake haikutumika na jamii. Lakini wewe ni nani ambaye Mungu ameachilia uzaliwe, alafu uwe mzima, alafu uwe na akili timamu, alafu uokoke na umtumaini Mungu na umtumikie Mungu? Unafikiri kwamba wewe ni nani? Sikiliza, nafasi uliopewa kuja duniani ni ya thamani sana, kwa sababu ina muda maalum. Ina muda maalum. Muda wake ukiisha, ndugu yangu, unaondoka na huo mwili hautaonekana tena hapa duniani, utarudi kwenye asili yake. Basi kwa sababu hiyo, nafasi ya kwanza jamani, tuitendee haki ya kuletwa duniani ili tumtumikie. Hiyo ni nafasi kubwa, ni fursa kubwa ya kuzaliwa tu. Yaani wewe umezaliwa mwanaume, umezaliwa mwanamke, umezaliwa kilema, umezaliwa vipi, lakini hiyo thamani kubwa. Haleluya. Kuna mtu ananielewa hapa? Uthamani wako wa ubinadamu ni mkubwa sana. Na kwa sababu hiyo basi utendee haki. Kanisa linauhitaji huo mwili wako uweze kufanya kitu katika kanisa. Haleluya. Kanisa linahitaji hiyo nafasi yako. Kanisa lipungukiwe unapokuwa haupo, Nafasi yako, gap lako lionekane kwamba fulani leo hayupo. Haleluya. Kuna mama mmoja pale anakaa nyuma, haonekani. Samahani kwa kukutolea mfano Mama Pamela. Lakini Mama Pamela kama hayupo utajua tu. Utajua tu katika kanisa. Kama yule mama leo hajaja, utajua tu. Unafanya nini katika kanisa? Na kwa nini tunajua kama leo Mama Pamela hajaja? Kwa sababu kuna kitu anafanya katika kanisa. Kwa sababu kuna namna anajitoa, kwa namna anautumia mwili wake kujihangaisha. Mama leo utamuona kazunguka huku. Anapoona pametindikiwa, mama anataka kujaribu kufuta magepu. Biblia inasema kusimama mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi yako itendee haki. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Zaburi 119 mstari wa 45. Zaburi 119 mstari wa 45. Nami nitakwenda panapo nafasi, kwa kuwa nimejifunza mausia yako. Nami nitakwenda panapo nafasi, kwa kuwa nimejifunza mausia yako. Leo sitakuwa na mistari mingi sana. Natamani mtu mmoja ashike kile kitu kinazungumzwa. Haleluya. Nami nitakwenda panapo nafasi yako. Anazungumza nini huyu mwandishi? Anaitambua nafasi aliyopewa na Mungu katika mwili. Yeye ni roho, lakini ile roho imewekwa katika mwili. Na yeye ana declare hapa, anasema nami nitakwenda panapo nafasi, kwa kuwa nimejifunza mausia yako. Nini maana ya mausia? Mausia anayozungumzia hapa mtumishi huyu ni neno la Mungu, ni kweli ya Mungu. Anasema nimejifunza kweli yako, nimejifunza neno lako. Basi kwa sababu nimejifunza, sasa nitakwenda panapo nafasi yangu. Mara ngapi tumejifunza neno lakini hatutembei na hilo neno? Hapa yeye anamaanisha kutembea na neno. Hapa maana yake anamaanisha kutembea na lile neno alilojifunza. Sasa sisi tumepata nafasi ya kuwa kanisa linalokaa katika neno, kama Waberoya walivyokuwa wakitafakari neno na kuangalia nini kipo ndani yake, mstari kwa mstari, neno kwa neno na nukta. Lakini unapoelewa neno unatakiwa ufanye nini? Hayo ndiyo mausia anayoyazungumza. Nami nitakwenda panapo nafasi, kwa kuwa nimejifunza mausia. Sisi tunasimama hapa ili wewe uyajue mausia ya Bwana. Sisi tunasimama hapa kukusaidia na wewe utembee katika hilo neno. Na utakapotembea katika hilo neno, ndipo Mungu ataona ya kwamba umefaa katika nafasi yako, umekaa katika nafasi yako, unatenda katika nafasi yako, unahudumu katika nafasi yako. Katika kila jambo unalolitenda, nafasi yako ihusike. Kama wewe umechaguliwa kiongozi wa vijana, samahani vijana, umechaguliwa kiongozi wa vijana, hivi unaitendea haki hiyo uongozi uliochaguliwa? Wewe ni mwenyekiti, hiyo ni nafasi uliopewa na Bwana. Kuna mwingine anatamani kuwa mwenyekiti wa vijana, hajapata mahali pa kuwa mwenyekiti wa kijana. Uongo jamani? We mwenyekiti wa wamama, kuna mtu anatamani kuongoza wamama lakini hajapata hiyo nafasi. We umepata hiyo nafasi, unaichezea chezea.
Wewe umekuwa mwenyekiti wa wababa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Katika kila nafasi ina thamani ya tofauti. Na thamani ya kila nafasi ndio inayokufanya wewe Mungu aachilie vitu. Katika nafasi yako, hapo ndipo utakapokutana na Mungu. Haijalishi hiyo nafasi uliyoitendea haki ni ya kanisani au ni ya kazini au ni ya nyumbani. Katika nafasi zote ulizopewa unatakiwa utende sawasawa na lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama we ni baba wa familia, umesimama katika nafasi yako kama baba, kichwa cha familia. Na kama we ni baba ndani ya kanisa, kuna nafasi nayo. Wababa katika kanisa, mnafanya nini kwa ajili ya kanisa? Vijana alikadhalika, wamama, mabinti na hata watoto. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mahali unapokwenda kukutana na Mungu ni mahali ambapo umefanya vizuri katika nafasi yake. Haleluya. Juzi usiku, samani vijana nawatolea mfano. Jana juzi tulikuwa na mafungo hapa mpaka jana tumeondoka. Lakini nimeona kitu kimoja ambacho nikasema wacha nikitolee mfano kwa sababu naona ni kizuri kwa viongozi. Kuna vijana ambao ni viongozi wakatafuta nafasi ya kukutana wapange mambo yao, wakaona hawana nafasi. Wengine wako makazini, wengine wako kwenye biashara zao, wengine hivi. Wakasema tukutane usiku. Wakakutana usiku hapa. Nataka niwaambie hivi, wale vijana mpaka saa 8 ya usiku bado wanadiskasi mambo yao pale. Saa 8 ya usiku. Jamani, huko sio kujitoa. Nimesema nitolee mfano kwa sababu hilo ni jambo jema. Unajua, unapopewa nafasi mahali lazima uitendee haki. Na wale vijana, mi nimeona Mungu akiwabariki. Nimeona mjashangilia. Nimeona Mungu akiwabariki. Nimeona Mungu akiwabariki kwa sababu wanaenda extra mile kumtafuta Mungu kwa ajili ya vijana. Haleluya. Vijana, nyosha mikono juu hivi. Ehe. Unajua Mungu akasema nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Na vijana ndio wanaohitajika katika kanisa. Kwa nafasi ya kijana ni nzuri, naweza kusema ni nzuri, lakini anapojituma ina maana Mungu kuna kitu anakitenda ndani yake mapema katika ujana wake. Na kama unamjua Mungu katika ujana wako, unaanza kutembea na Mungu katika ujana wako, hutakosea kwenye kuoa au kuolewa, hutakosea kwenye kuanzisha biashara, hutakosea maisha, hutakosea kwa sababu Mungu atakaye kuongoza hawezi kukuacha ukosee. Rabashekerebosika. Mmebahatika sana vijana mliomjua Mungu katika ujana wenu, kwa sababu fursa yenu bado inawafanya mfungue wigo mpana zaidi. Haleluya. Kila mtu ajiangalie kwenye nafasi yake. Kama wewe ni mwimbaji, hivi hiyo nafasi ya uimbaji umeifanyia haki? Kwa sababu Mungu ameitoa kwako, ni kama nafasi. Unajua, unapopata nafasi ya kumtumikia Mungu, ifanye katika roho na kweli, kwa sababu pale ndio utakapokutana na Mungu. Kwenye nafasi ya Mungu, kwenye nafasi unayoitumikia, ndipo pale utakapokutana na muujiza wako. Kwenye nafasi unayoitumikia, mi nasema haijalishi iwe kanisani, Haijalishi iwe kazini, haijalishi iwe nyumbani, haijalishi kwenye biashara, ile nafasi ukiitendea haki, unatembea na Mungu. Na unapotembea na Mungu, mafanikio kwako sio kitu cha kupapasa papasa, ni haki. Inakuwa ni haki yako kwa sababu nafasi yako inakuweka na wingu la Mungu. Yaani juu yako unatembea ukiwa na wingu, kama vile ambavyo wana wa Israeli walikuwa wanatembea mchana na wingu, usiku na nguzo ya moto. Sasa uwepo wa Mungu unatembea na wewe. Unajua uwepo wa Mungu unapotembea na wewe, hakuna kwako kinachoshindikana. Yaani kila unapogusa pap, majibu. Unapogusa pap, imeenda. Kama ni biashara pap, faida. Kama ni ndoa pap, faida. Tena unaibuka na mume wa faida, yaani yule mume ambaye amekusudiwa na wewe. Kama ni mke, ni mke umepata ambaye amekusudiwa na wewe, kwa sababu wewe umetembea na mausia ya Bwana. Kwa hivi nafasi yako ni kitu cha kuangalia. Jiulize sasa hivi, jiulize sasa hivi, niko katika nafasi gani? Mahali gani? Nimeshika nafasi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wananielewa? Kama wewe umewekwa kiongozi, hakikisha ile nafasi unaifanyia kazi. Unajua kuna watu wanachaguliwa viongozi, lakini wapo kama hawapo. Utapigwa. Mungu hapendi. Kuna mwingine kazini, kwa sababu kazi sio yake, yeye anafanya kazi na kupata mshahara, basi anafanya vile atakavyo. Bwana we bora liende. Unasema bora liende, Mungu hakupi ya kwako. Haleluya. Lakini ukifanya vizuri kwenye kazi ulioajiriwa ya mwenzako, Mungu anaiona juhudi yako, anakupa ya kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wananielewa? Wangapi wako tayari kutembea na wingu la Bwana? Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Zaburi 118 mstari wa 5. 118 mstari wa 5. Anasema, katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Sasa wewe jiulize, Mungu anakujibu afu anakuweka vipi kwenye nafasi? Kwa sababu bila kukurudisha kwenye nafasi yako aliyokusudia hakuna majibu. Haleluya. Lazima akurudishe kwanza kwenye nafasi ambayo yeye amekuweka, alafu toka hapo sasa anaachilia kimoja baada ya kingine. Hii inategemea na wewe unavyojiposition katika kutembea na Bwana, kutembea na lile neno. Hapo ndipo Mungu ataachilia. Lakini unajua tunaishi duniani kwa mazoea ya kuishi, mazoea ya kuishi. Lakini sivyo Mungu alivyotupangia. Kaa kwenye nafasi aliyokupa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mara nyingi tumetoka kwenye nafasi zetu kwa sababu ya mambo madogo madogo. Mambo madogo madogo yanatutoa katika nafasi zetu. Mtu mwingine anasema mimi siji kanisani kwa sababu fulani kanikwaza. We unakubali mwanadamu akutoe kwenye uwepo wa Mungu? Unaruhusu wewe mwenyewe mwanadamu akutoe kwenye nafasi yako? Sikiliza nikwambie, ujue shetani yuko kazini na yeye hafurahi kukuona wewe umekaa kwenye nafasi yako.
Anataka alete vitu vya kukuondoa. Kwa hivyo usikubali kitu chochote kikuondoe kwenye nafasi uliokusudiwa au kwenye nafasi uliowekwa. Haijalishi hiyo nafasi umewekwa na nani, uwe umewekwa na aposto, uwe umewekwa na mwanadamu mwingine yoyote, haijalishi, lakini kila mamlaka ni ya Bwana. Na kwa sababu kila mamlaka ni ya Bwana, heshimu hiyo nafasi uliopewa na kutangaziwa kwamba jamani, huyu kuanzia leo atakuwa ndio mchungaji, anaitwa mchungaji Gaspar. Huyu kuanzia leo anaitwa jamani mwinjilisti fulani. Huyu jamani kuanzia leo anaitwa. Heshimu hiyo nafasi, kwa sababu hiyo ndio itakayokupeleka kwenye majibu yako. Wengi wetu tumepoteza nafasi zetu. Tunaishi kwa kuangalia nafasi ya mwingine, alafu ukafikiri nikiondoka nitembee na wingu la Lydia nitafanikiwa, kwa sababu unajua Lydia ni muombaji, kwa hiyo huyu mimi nitakwenda na wingu lake. Hakuna kitu kama hicho. Bwana sifiwe sana. Mtafute Mungu kwa jitihada zako mwenyewe. Tafuta uwepo wa Mungu kwa jitihada zako mwenyewe, ndipo Mungu atakapokuona. Na nataka nikwambie, Mungu hakoseagi. Mungu hasahau, hajawahi kusahau wala hajawahi kutafuta tafuta. Au Biblia inasema macho ya Mungu ukimbia kimbia duniani yakimtafuta mwenye haki. Ha! Unajua anakutafuta wewe ili kwamba afanye kitu sawa sawa na jinsi ulivyo perform. Bwana asifiwe sana. Nafasi yako ni ya thamani sana, haijalishi ni nafasi gani. Nataka nikwambie, kama wewe ni baba nyumbani, basi baba kazi zake au majukumu yake unayajua. Fanya sawasawa na baba anatakiwa afanye katika familia. Na wakati mwingine tumekuwa tukijishusha vyeo au tukijishusha nafasi kwa sababu hatutendei haki nafasi zetu. Sikiliza nikwambie, kama kwenye familia wewe ndio mzaliwa wa kwanza kiroho, nirudi tu kwanza kimwili. Kama kwenye familia wewe ni mzaliwa wa kwanza, kama utafanya yapasayo mzaliwa wa kwanza kufanya, atatokea mzaliwa wa kwanza mwingine atachukua nafasi yako, kwa sababu wewe umeikataa nafasi. Halikadhalika katika ulimwengu wa roho, kama umeikataa uzaliwa wa kwanza katika ulimwengu wa roho, ukasema Bwana mimi siwezi watu hawa kuwaongoza kwenda kwa Mungu, kwanza ni wabishi, mimi siwezi, mimi naenda peke yangu, yuko atakayeinuka na we unashushwa. Haleluya. Na kama unaona kwamba wewe ni baba, majukumu ya ubaba hauyatimizi, Mungu atamuinua mama kuwa baba. Ili hali wewe ni mwanaume, ye mwanamke, lakini mama atakuwa baba wa familia kwa sababu wewe ukufanya sawasawa na baba atakiwavyo kufanya. Mmenielewa kina baba? Nasema na kina baba hapa na vijana ambao wanatarajia kuwa wababa. Nataka nikwambie, kwenye familia yako usipotimiza majukumu ya kibaba, ina maana hata watoto wako hawatakuthamini kama baba. Sasa unajua uzuri wa familia, mtoto atoke huko aende kwa baba, baba mi nataka daftari. Leo baba mi nataka kalamu, kesho baba nataka gauni jipya. Sasa yale majukumu yakahamia kwa mama. Unategemea nini? Mtoto anasema, hapa nikienda kwa baba nitatoka patupu, naenda kwa mama. Kwa hiyo nafasi imechukuliwa na nani? Na mama. Bwana asifiwe. Wababa mnahuzunika, lakini ndio ukweli. Mimi nawaambia mpone. Timiza majukumu yako kama baba. Na wewe kijana unayeingia kwenye ubaba, hakikisha kuanzia sasa simama kwenye nafasi ya ubaba ili uheshimike, maana heshima inakuja na kuitendea haki kwa hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mwanamke, unajua majukumu ya nyumbani ya mwanamke.
Hutaki kuyafanya. Nataka nikwambie hivi, atakuja anayeyajua kuyafanya hayo na we utasukumwa nje. Uongo jamani? Utasukumwa nje. Familia hii haikufai wewe kwa sababu huwezi kufanya majukumu ya kimama. Toka nje, mwenye kujua anaingia. Alafu unaanza kulia, Mungu nimekukosea nini? Ushindwe, kwa sababu umeshindwa kusimama na kukaa kwenye nafasi yako. Wanawake mpo? Kaeni kwenye nafasi zenu, haijalishi ni za chini namna gani. Nataka nikwambie hivi, kwa upande wa nafasi, hata kama mtu atakuwa wa chini namna gani, hata kama akawa mlinzi, ana nafasi yake. Hata kama akawa mfagiaji, ana nafasi. Mungu atakubariki kupitia hapo ulipo. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa sisi hatuna walinzi wa kanisa wa kusema wanasimama huko nje. Lakini nataka nikwambie hivi, hata angekuwepo nafasi yake nayo akiitendea vyema, Mungu anambariki kupitia hiyo nafasi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nafasi yako ni kitu cha muhimu sana. Nafasi yako ni kitu kikubwa sana, na usiipoteze. Usikubali mtu akutoe kwenye nafasi yako. Mtu akisema, si umwache aseme. Si usiku analala, we songa mbele. Haleluya. Songa mbele, kwa sababu ukirudi nyuma kuna mwingine atachukua nafasi yako anaondoka nayo. Bwana asifiwe sana. Tunakaaje kwenye nafasi tulizopewa na Mungu? Kitu cha kwanza cha kufanya, jitambue kwanza. Jitambue. Unajua, ukijitambua wewe ni nani, ukijitambua umetoka wapi, ukijitambua mwisho wako ni nini, utafanya kitu cha ziada. Mimi nataka nikwambie hiki ni kitu cha muhimu sana. Unajua, kujitambua kwamba mimi ni mchungaji Juliana, lakini mwisho wangu lakini mimi Juliana ni roho ambayo imewekwa ndani ya gamba hili ninalotembea nalo, na mwisho wa hili gamba ni kwenye udongo. Basi nifanye nini sasa ili kusudi roho yangu imfikie Mungu aliyeiumba? Na ukijitambua basi utakaa katika nafasi yako. Jitambue wewe ni nani, umetoka wapi, umezaliwa na nani, na wa namna gani aliyekuzaa. Unajua kuna wakati mwingine vitu alivyovibeba aliyekuzaa vinakukamata na wewe usiweze kusonga mbele. Sasa kama hutambui aliyekuzaa aliishije, aliyekuzaa alikuwa na tabia gani, pia hiyo linakuwa ni tatizo. Lakini kujua ukoo na familia yako ikoje, ina tabia gani ambazo ni za kurithi, hivyo vitu, wako watu wamefungwa kabisa katika maeneo hayo, wanashindwa kusonga mbele kwa sababu wamekamatwa na roho za kifamilia. Na kwa sababu hautambui, basi utaendelea kuishi katika roho za kifamilia zilizokukamata. Kumbe ukijua utafanyia kazi, utatoka kule. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanaelewa hapo katika kujitambua. Wangapi wanajitambua katika kanisa? Wangapi wanajitambua? Lazima ujue umetoka wapi, unaenda wapi. Lazima ujue umezaliwa katika familia gani. Lazima ujue ulilelewa namna gani, kwa sababu unayo nafasi bado ya kuweza kubadilisha kila kitu. Hata kama wazazi wako walikuwa namna gani, lakini wewe una uwezo wa kubadilika. Sikiliza nikwambie, labda nitoe mfano. Baba Apostle samahani, mimi nakutolea mfano leo kwa sababu ni mfano ulio hai tunaoishi nao. Baba Apostle kila siku anakuambia, jamani, mimi nilizaliwa katika familia ya kimaskini. Haleluya. Katika familia ya kimaskini. Lakini kwa jitihada zake na kukaa katika nafasi ambayo Mungu alimpa, amefika hapa alipo.
Kumbe inawezekana kugeuza kila kitu katika maisha yako na ukaishi kama vile ambavyo Mungu amekusudia. Hiyo inawezekana, lakini ni wewe kusimama mahali pako. Kama angalikuwa asingekuwa na jitihada zake binafsi, asingefika hapa alipo, kwa sababu wazazi wake hawajamwachia urithi wa aina yoyote. Sana sana walimsomesha tu. Sasa pale alipotoka yeye katika ile familia ya kimaskini ambayo hata kwenda kwake shule kulikuwa kwa shida, lakini yeye ametoka. Yeye ametoka na watoto wake hawakusoma kwa shida kama vile yeye alivyosoma. Watoto wake wamesoma nje ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna namna unaweza ukabadilisha vile ambavyo familia yako ipo, unabadilisha na unaenda vile ambavyo Mungu anavyotaka uwe. Wakati mwingine nafasi zetu lazima tuzipiganie, tuzipambanie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna siku moja, bado niko kwa Baba Aposto. Kuna siku moja dada yake Mama Aposto alikuja hapa akatoa ushuhuda jinsi Baba Aposto alivyozaliwa. Lakini huyu Baba Aposto na yule dada yake wamepishana kama miaka 10. Sasa fikiria, yule mama alishakuwa tayari ameshakata tamaa kwamba hapa siwezi kuzaa tena. Baba Aposto, uongo? Kweli kabisa. Kwa hiyo akapata ujauzito wa huyu baba. Akashangaa akasema hiki nini? Lakini kama kusudi la Mungu liko katika tumbo la huyo mama, lazima litoke. Baba alibeba kusudi la Mungu. Mungu akasema lazima, hata kama huyu mama amekoma hedhi, lakini atazaliwa mtoto hapa wa kiume katika familia hii atakayeweza kuokoa familia nzima, na watu wengine watakuwa nyuma yake. Akampa fursa Baba Aposto. Watu wangapi wanaokolewa kwa ajili yake? Je, kama yule mama angesema hapana, mimi bwana nilishakata tamaa ya kuzaa, hii sio mimba, hapana, mimi naitoa, ina maana wakati huu tusingekuwa na mtu anaitwa Baba Aposto hapa. Lakini nafasi ya mtu ina thamani kubwa. Akina mama, akina dada, wale mnaotoa mimba, jamani, mnakatisha nafasi za watu kuhudumiwa. Yule uliyemtoa ukamuua alikuwa na nafasi gani? Inawezekana alitakiwa awe rais wa mwaka 2030 huko, tena rais mwenye nguvu kama Magufuli, lakini wewe ukamuua. Mungu atakuadhibu nini? Hivi unajua kuna adhabu nyingine jamani. Mimi natamani kama vile Mungu angezikoleza kwa watu wanaofanya vitu kama hivi. Kwa hiyo jamani, nafasi ya mtu duniani ina thamani sana. Mimi nimetoa mfano kwa Baba Aposto kwa sababu ni mfano tunaouishi. Ina thamani sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nikasema kwamba ujitambue, na ukishajitambua ujue thamani yako. Unajua kuna watu wengine wanajidharau, na kama unajidharau, na hata nafasi yako itadharaulika na kushushwa, kwa sababu ulianza we mwenyewe kujidharau. Thamini nafasi yako na uipe kipaumbele. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tambua kusudi la Mungu lililoko ndani yako. Tambua uwepo wa Mungu katika maisha yako. Unajua wakati mwingine hata nafasi tunazozipata maeneo mengine tunazikosa kwa sababu hatutambui pia uwepo wa Mungu. Kitendo cha kutambua uwepo wa Mungu Na kukubali Mungu yupo, hicho ni kitu kikubwa sana katika maisha yako, na hicho ndicho kitakachokufanya usonge mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Jikubali, jikubali, ikubali nafasi uliopewa. Kuna wengine anapewa nafasi lakini anasema mimi Bwana sitaki kuwa hivi, nataka kuwa hivi, nataka kuwa fulani. Anataka akasimame nafasi ambayo sio yake, akavae viatu ambavyo sio vya kwake. Matokeo yake atafanya vibaya na ile nafasi ataipoteza kwa sababu sio ya kwako. Kwa nini wewe unamwangalia mtu afu unatamani uwe kama yeye? Sikiliza, jiamini kwamba wewe uko peke yako duniani. Kama wewe uliitwa wile, hawezi kuja wile mwingine mwenye akili kama zako, mwenye tabia kama zako, mwenye kila kitu kama chako. Uko peke yako duniani. Na ukijiona na ukajiweka katika uthamani huo, nataka nikwambie hutashindwa katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana thamani ya peke yake kwa Mungu, ana thamani ya peke yake kwa jamii, ana thamani ya peke yake katika kanisa. Kwa hiyo katika kila eneo unalokwenda, wewe thamani yako ya peke yako. Hakuna mtu atakaye kuja akutoe kwenye thamani yako kama utaifanyia kazi ipasavyo. Bali wewe ukizembea, basi nafasi yako Mungu anasema kwamba ana watu wengi. Kwa hiyo nafasi yako atampa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Kubali kubadilika inapobidi. Unajua jamani, watu wengine wakishikilia kitu ameshikilia. Sikiliza, unajua vitu vingine tulivyorithi jamani, tumerithi ambavyo sivyo. Na kama tumerithi ambavyo sivyo, lazima ukubali kusikia mapya na uyadhibitishe kwamba ni sawa, alafu uyakubali, uyapokee, utembee nayo. Vinginevyo mimi nataka nikwambie hivi, huwezi kusonga mbele kwa sababu wewe utakuwa umeshikilia mahali ambapo panakurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kulikuwa na mtu mmoja amepanda juu ya mbuyu, anasema hivi, nataka nimuone Yesu. Anaitwa nani yule? Zakayo. Akasema mimi napanda kwenye huu mbuyu, nataka nimuone Yesu. Lakini ile jitihada ya kumuona Yesu, ile jitihada yake ya kumuona Yesu ilimfanya Yesu huku ndani kukatetemeka. Akasema huyu ninamtaka huyu. Akamwambia sasa sikiliza Zakayo, shuka kwenye mbuyu, mimi leo nakuja kula nyumbani kwako. Haleluya. Kwa vitu vile ambavyo tunavishikilia, wakati mwingine vitu tunavyoving'ang'ania havifai. Kubali kubadilika inapobidi. Na nataka nikwambie hivi, bila kukubali mabadiliko hata uamsho hauwezi kuja katika kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Niende haraka haraka hapa nimalize. Jinsi gani unaweza kutoka au unaweza kutolewa kwenye nafasi yako? Kitu cha kwanza kabisa, dhambi. Dhambi inaweza ikakutoa. Dhambi unaweza ukaifanya kwa siri, lakini ikakutoa kwenye nafasi zote. Ikakutoa kwenye nafasi kanisani, ikakutoa kwenye nafasi nyumbani, ikakutoa kwenye nafasi kazini au kwenye biashara yako, ukajikuta kote kote unafanya vibaya kwa sababu umetenda dhambi. Kwa sababu Mungu ye hayuko kanisani tu, Mungu yupo kazini, Mungu yupo kwenye biashara zako au kwenye kazi zako, Mungu yupo kwenye jamii pia. Kwa kila mahali Mungu yupo, nafasi yako itendee haki katika kila eneo. Vitu vidogo vidogo kama hasira, uchungu, hivyo vinatutoa pia kwenye nafasi zetu, na mambo mengi ambayo Kwa ajili ya muda nitashindwa kuelezea kiundani. Tufanye nini sasa? Kila mtu akae katika nafasi yake aliyokusudiwa na Mungu. Ndipo hapo tutaweza kuona mabadiliko katika kanisa, mabadiliko nyumbani, mabadiliko katika kazi zetu au kwenye biashara zetu, kwa sababu tu wewe umekaa kwenye nafasi yako. Sasa can you imagine kwamba mimi nimekaa kwenye nafasi yangu, wewe umekaa kwenye nafasi yako. Kanisa lazima lisonge mbele kwa sababu kila mtu alikaa katika mausia ya Bwana, na ndipo pale Mungu ataachilia nguvu kubwa, kwa sababu Mungu anaangalia ndani ya mioyo yetu namna gani tunajituma kwa kazi ya Bwana, namna gani unajituma kwa kazi yako ulioajiriwa, namna gani unajituma kwenye biashara yako, namna gani unajituma kwenye familia yako. Jitume, jitume. Jamani, jitoe kwenye familia yako, jitoe ili watoto wako wale, jitoe ili kusudi familia nayo ipate mabadiliko. Jamani, huwezi kutajirika ikiwa we ni mzembe ambaye hutaki kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unapata kazi unafanya, hiyo ni fursa. Watu wangapi leo wanatafuta kazi jamani? Hiyo si ni nafasi nayo? Watu wanatafuta kazi, afu unapata kazi, eti unaenda unalewa, afu unapoteza kazi. Hiyo nafasi yako uliopewa, wako watu wanatafuta usiku na mchana hawaipati. Wewe unakuwa kazini unachezea kazi. Lakini hata hiyo familia aliyekupa ni Bwana, na akakupa majukumu ili kusudi wewe ubarikiwe. Kama hutamtunza mkeo hautabarikiwa, kama hutatunza watoto hautabarikiwa, kwa sababu Mungu atakubariki kutokana na hiyo familia unayotunza. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hivi kila mtu kwanza hakikisha, hebu jikague kwamba hivi mimi kwenye nafasi yangu nafanya sawa, na kama unaona ufanyi sawa, chukua hatua ufanye nini. Haleluya. Habakuki 2 mstari wa kwanza. Habakuki 2 mstari wa kwanza anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia nione atakaloniambia. Mimi nataka niishie hapo tu. Mimi nitasimama katika zamu. Nitasimama katika zamu. Vipi zamu yako wewe mwenzangu ni ipi? Zamu yako ndio nafasi Bwana amekupa. Namna gani umepata nafasi ukaambiwa wewe uwe muombaji? Mbona huji kuomba kuombea kanisa? Wewe umekuwa mwinjilisti. Mbona wenzako wanavyoitana kwenda kuhubiri, wewe mbona huendi? Alafu unajiita mwinjilisti vipi? Simama katika zamu. Simama katika zamu yako. Mahali popote unapotakiwa, usiwe na kisingizio, maana Mungu anakijua hicho kisingizio chako kama ni cha kweli ama ni cha uongo. Na wengine wanasema, bwana mimi leo siendi, mimi nitasingizia hivi. Sikiliza, hiyo kazi unayoifanya ufanye kwa mama aposto, ufanye kwa ajili ya baba aposto, kwa sababu mama aposto na baba aposto hawana mbingu ya kukupeleka wewe, wala hawana namna ya kukufanya wewe utajirike. Unafanya kwa Bwana. Haleluya. Unafanya kwa Bwana, si ndio jamani? Kwa hiyo simama katika zamu yako. Simama katika zamu yako ili Mungu aonekane kwako. Haleluya. Mungu anasemaje? Ezekiel 22:30. Ezekiel 22:30. 22:30, sio 31. 22:30.
Nami Mungu anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Naishi hapo tu mimi. Anasema nami nikatafuta mtu. Unajua Mungu anapokuja katika kanisa la Beroya, anaangalia kuna mtu gani hapa anajitoa, kuna mtu gani hapa amesimama kwenye nafasi yake, na huyo mtu atamtumia kulitengeneza boma la Beroya, kulisimamisha boma la Beroya. Lakini kama kuna namna tunalegalega, hakuna mtu aliyesimama kwenye zamu yake. Hakuna mtu aliyesimama kutengeneza boma mahali palipobomoka kupajenga, mahali palipoharibika kupajenga. Tukisema njooni kwenye maombi, wanakuja wawili watatu. Hivi unategemea nani aombe kwa ajili yako? Nani aombe kwa ajili ya kanisa? Nani aombe kwa ajili ya watumishi wa Mungu wa kanisa hili? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunataka mabadiliko aliyosema mtumishi wa Mungu, kila mtu asimame kwenye zamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, sisi wamama tuliposikia habari hizi tukaona habari hizi ni njema, tukakutana tukasema jamani, tuanzishe maombi kila Jumamosi, tuwe tunakuja tufanye nini? Tufanye maombi kwa ajili ya kuombea kanisa, kwa sababu tuko katika kipindi cha kwenda kwenye viwango vingine, lazima tuchukue nafasi. Hatua hiyo hiyo vijana wakaichukua. Kuna namna ambayo vijana siku hizi wanafanya, si ndio mchungaji? Sasa tunataka tusikie hilo kwa wababa. Wababa, kutaneni, pangeni siku yenu ya maombi. Kanisa li wazi. Jamani, mimi nataka mlango ule, mlangoni pale tugongane watu kuja kuomba. Huyu anatoka, huyu anaingia, huyu anatoka, huyu anaingia, huyu anatoka, huyu anaingia. Moto unawashwa hapa usiku na mchana bila kukoma. Hayo ndiyo mabadiliko tunayoyatamani yaje katika kanisa. Vijana wanaingia mara siku nyingine. Unakumbuka juzi tuligongana, mfungo wa wachungaji ukagongana na maombi ya wamama. We palilipuka maombi hapa, acha kabisa. Wamama wakaja wakakutana na mfungo wa wachungaji, wakaingia mle ndani, washa moto, washa moto, washa moto, acha kabisa. Nataka nikwambie palikuwa hapatoshi hapa jana, palikuwa hapatoshi. Wamama waliokuja wakakutana na wachungaji wakaingia wote kwenye maombi, acha kabisa. Mimi nakwambia aliyejaliwa pale alitoka hapa ana amani zote. Hicho ndio kitu kinachotakiwa kuonekana, ndugu zangu. Mimi nasema ni mwanadamu tu, lakini nataka nikwambie ujumbe huu ni wa Bwana kwako. Ujumbe huu ni wa Bwana kwako Mzee Bakari. Ujumbe huu ni wa Bwana kwako Wile. Ujumbe huu ni wa kwako Bwana nani Emi. Ujumbe huu ni wa kwako Lydia. Ujumbe huu ni wa kwako Msimbe. Ujumbe huu ni wa kwako Mama Pamela. Ujumbe huu ni wa kwako kaka pale. Uchukue, nenda kaufanyie kazi. Usiuache, na ujue nafasi yako katika kila eneo. Bwana asifiwe sana. Simama mahali pale ulipo. Asante Jehova. Nalibariki jina lako Mungu wa mbinguni.